Baada ya agizo la Rais Dr. John Magufuli kutaka kukamilika kwa ujenzi wa stendi, soko na eneo la mapumziko jijini Dodoma kukamilika, uongozi wa jiji la Dodoma umeunda kikosi kazi kuratibu upatikanaji wa maeneo yatakayotumiwa na wananchi kufanya biashara mbalimbali. Blair Moses ametuandalia taarifa zaidi.
Akizungumzia hatua ya kukamilika kwa miradi hiyo, mkurugenzi wa jiji la Dodoma Godwin Kunambi anasema miradi hiyo imegharimu zaidi ya shilingi bilioni 40, ambapo stendi ya mabasi inatarajiwa kuanza kutumika Machi 15.
Tayari nimeshaunda tume yenye wataalamu mbalimbali kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI, kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa, kutoka ofisi ya mkuu wa wilaya. Nimeandika barua kuwaomba hao wataalamu, lakini kutoka kwa wenzetu wanaoshughulikia masuala ya real estates, pia wenzetu wa benki kuu, lakini wenzetu wa TAKUKURU pia wanaingia humo, lengo kuweka uwazi. Kubaliana na mheshimiwa mkuu wa mkoa, tulikuwa tumekaa na mheshimiwa mkuu wa wilaya kwamba ifikapo tarehe 15 walau mwezi wa 3 tuone operation ya stand, na kwa maana ya mtu watangaze matangazo, watu waanze kuomba vibanda, sio vibanda, waanze kuomba nafasi za kupanga, lakini pia na biashara ianze. Kwa hiyo kikosi kazi kitafanya kazi kwa siku 7 ya kuratibu bei. Tumeambia iwe reasonable price. Baada ya hapo watatangaza matangazo wenyewe kikosi kazi. Hii kazi sifanyi mkurugenzi wa jiji wala wataalamu wangu tu, nimeweka uwazi. Kikosi kazi kitafanya kazi ya uratibu wa bei, kitatangaza zabuni, kitapangisha chenyewe, na kuna wataalamu humo waliobobea hiyo kazi. Baada ya kupangisha hicho kikosi kazi, tuna kampuni yetu ya jiji la Dodoma inaitwa Dodoma City Investment Company. Yenyewe ndio itakayofanya kazi kubwa ya usimamizi wa miradi yetu yote mikubwa ndani ya jiji, itakabidhiwa
Aidha, Kunambi akaeleza baadhi ya kazi zilizobaki.
kwa kiwango kikubwa kazi ile kwa mujibu wa mkataba. Nyie mmekwenda kuona kazi iliyobaki ni side works, paving pamoja na landscaping. Na justification ni kwamba hali ya hewa sasa, mvua zinanyesha, hawezi kuweka paving kwenye mvua inavyonyesha. Lakini mpaka sasa kazi ile kusudiwa ya jengo mnaiona imekamilika. Na ndio maana nikasema umepita VIP lounge umeiona. Ni swala tu la mtu aendelee kwa cooperate. Umepita kwenye zile public lounges umeona. Labda kama mjapita mjaona.
Meneja mradi wa stendi ya mabasi Khalid Chetwa anasema hali ya hewa imekuwa changamoto kubwa iliyotaka kukwamisha kazi hiyo.
Na sasa hivi ukiangalia kazi imefikia karibu 95% ya kazi zote, na shughuli kubwa ambayo sasa hivi tunayofanya ni usafi, tujiandae kwa ajili ya kukabidhi. Na kama unavyoona mandhari yenyewe ya sehemu hii ni kwamba tayari tuko katika finishing stage ya touch up pale na pale, labda hapa rangi imeharibika, tunafanya ili tuandae kwa ajili ya kukabidhi.
Kutoka jijini Dodoma, Brian Moses, Star TV.
Wakazi wa mkoa wa Shinyanga wamemuomba makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Tanzania Bara Philip Mangula kufikisha kilio chao kwa Rais Dr. John Magufuli kumsaidia fedha za kukamilisha ujenzi wa hospitali ya rufaa kwa lengo la kuondoa usumbufu wa kufuata huduma za tiba kwenye hospitali ya rufaa ya Bugando jijini Mwanza. Shaban Alei ametuandalia taarifa hii.
Makamu mwenyekiti akiwa katika ziara ya siku moja ya kuzungumza na viongozi pamoja na wana CCM, mbunge wa viti maalum CCM mkoa wa Shinyanga Aza Hilali na wana CCM wakatumia fursa hiyo kuiomba serikali kutoa fedha kwa ajili ya kukamilisha mradi wa ujenzi wa hospitali ya rufaa ya mkoa.
Jengo moja limekwisha jengwa lile la utawala, lakini bado jengo lile sasa hivi wanaishi popo kwa sababu halijaanza kufanya kazi. Na waziri wa afya alituahidi kufikia mwaka jana mwezi wa 11 hospitali ile ingekuwa inafanya kazi, lakini mpaka sasa hivi fedha zile hatujazipata bado.
Hospitali yetu ya rufaa kwa kweli tunamuomba Mheshimiwa Rais ombi hili alipokee kwa ila ya pekee kabisa, maana sasa mkoa wa Shinyanga hatuna hospitali ya rufaa. Lakini pia atukumbuke sisi akina mama, akina mama tuna magonjwa mengi sana, kusumbuka kwenda mpaka Mwanza, hali yetu ya kipato ni ndogo.
Kwa sababu wanaopata shida ni watoto wetu, wajukuu zetu, kwa ajili ya kujifungua. Magonjwa tulionayo kama sisi wazee, maradhi yanakuwa mengi.
Mkuu wa mkoa wa Shinyanga Zainabu Telack na mwenyekiti wa CCM mkoa wa Shinyanga Mabala Mlolwa wamesema mkoa wa Shinyanga umepiga hatua katika maendeleo.
Sasa hivi inawaka, lakini kutoka hapo taa zilizoko tunataka kuweka taa mpaka kuelekea Shinyanga.
Sio ile ya zamani.
Mabadiliko ni makubwa, si hapa tu Shinyanga, nenda Kishapu, nenda Kahama, nenda Shinyanga vijijini, hali iko vizuri ya kimaendeleo.
Makamu mwenyekiti wa CCM Mzee Mangula amezitaka kamati za siasa za wilaya na mkoa kuwadhibiti wagombea watakaoanza kampeni mapema, sanjari na kuwataka wana CCM kushiriki katika shughuli mbalimbali za maendeleo.
Ndani ya chama. Haya, kanuni hizi. Ikiwa kila mtu anaanza vituko vyake kule, amini sisi tutazame tu, atakuwa anatuvuruga, anavunja umoja katika chama chetu, na tutakuwa na serikali ya Magufuli ndio inatekeleza yale yote ambayo tuliahidi. Tukiahidi lazima tutimize ahadi zetu, na bahati nzuri yameonekana.
Shaban Alei, Star TV, Shinyanga.
Chama cha Mapinduzi CCM katika wilaya ya Sikonge mkoani Tabora kimeiomba serikali kukiagiza kikosi cha kudhibiti ujangili KDU kanda ya Magharibi kuzingatia sheria wakati wa kutekeleza operesheni maalum katika hifadhi mbalimbali wilayani humo. Sunday Kabaye kutoka Tabora huyu hapa.
Kauli hiyo imetolewa na mwenyekiti wa CCM wilaya ya Sikonge wakati wa ziara ya kamati ya siasa ya CCM ya mkoa wa Tabora ikikagua utekelezaji wa ilani ya chama hicho katika miradi mbalimbali ya maendeleo.
Tunayo kero moja, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba niifikishe kwako. Hawa wenzetu wa KDU pale wanapokamatwa wananchi hawa ambao wamekiuka, tunaomba wasiadhibiwe, wachukuliwe, wapelekwe kwenye vyombo vya sheria ili sheria ikachukue mkondo wake. Wanapigwa sana, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Kufuatia malalamiko hayo ya unyanyasaji kwa wananchi, mkuu wa wilaya ya Sikonge ametolea ufafanuzi, huku mkuu wa mkoa wa Tabora akiahidi kulifanyia kazi swala hilo.
Ni kweli na mimi nimepokea malalamiko kwa baadhi ya wananchi wetu kwamba tunapokuwa tunakamatwa wakati mwingine wanatendewa vitendo visivyo vizuri, kwamba wanaadhibiwa, pengine adhabu yenyewe inakwenda zaidi ya utaratibu au kwamba walipaswa kufikishwa kwenye vyombo vya sheria, lakini kwa nini waadhibiwe kwanza?
Sisi tunataka kwamba sheria ifuatwe na taratibu zifuatwe, lakini wakati huo huo na mali asili zetu nazo zilindwe, kwa sababu ndio wajibu wetu. Tunatakiwa sisi wote na wananchi wetu tusimame imara kila wakati kuhakikisha kwamba mali zetu zinatumika kwa ajili ya maendeleo ya wananchi wetu. Tumelipokea jambo hili na tutalifanyia kazi na tutatoa taarifa.
Baada ya malalamiko hayo, Star TV imemtafuta kamanda wa kikosi cha kuzuia ujangili kanda magharibi na kubainisha hatua mbalimbali zinazochukuliwa katika mapambano dhidi ya ujangili wa wanyamapori.
Sisi tunafanya kazi kwa misingi ya sheria, kanuni, taratibu na fanikiwa kuwakamata majangili kadhaa pamoja na silaha, na baada ya kuwakamata majangili hao tumekuwa tukiwafikisha kwenye vyombo vya sheria kwa maana ya mahakama.
Katika ziara hiyo, wajumbe wa kamati ya siasa ya CCM mkoa walitembelea na kukagua ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami Usesula Komanga na ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Sikonge ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya chama hicho. Sande Kabaye, Star TV, Sikonge, Tabora.
Wakala wa usajili wa biashara na leseni BRELA kwa kushirikiana na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wamejipanga kutoa elimu kwa wafanyabiashara wadogo sambamba na wasanii hapa nchini juu ya kutambua umuhimu wa haki bunifu mbalimbali unaofanywa na makundi hayo. Leonard Nyoni anasimulia zaidi.
Wabunifu wametakiwa kujua jinsi ya kulinda bunifu zao kwa kutumia mihimili ya miliki bunifu, ikiwa ni pamoja na kujua nyenzo wanazoweza kuzitumia, hatua na aina gani ya miliki bunifu zinazohitajika kwa bunifu zao. Elimu ya miliki bunifu inasaidia kujua haki za wabunifu kabla ya kuanza kubuni kitu ambacho wanakifikiria.
Kutokana na watu kutofahamu kwa muda mrefu, sasa hivi tuko katika mchakato mzima wa kufanya awareness kwa SMEs, wafanyabiashara wadogo, kwamba wajue maana ya miliki bunifu ni nini, na hii itagusa pia na ndio maana tunataka na University of Dar es Salaam wenzetu kwa kushirikiana nao kutoa mafunzo ya namna hii kwa shahada kama hii ya leo ambayo tumeizindua.
Katika kuhakikisha elimu hiyo inafika mbali zaidi, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kitaendesha kozi ya shahada ya pili ya masuala ya haki miliki. Kozi inatarajiwa kuanza mwezi Septemba mwaka huu.
Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kina miundombinu na wataalamu ambao wanaweza wakashirikiana nao.
Baraza la Sanaa la Taifa ndiye msimamizi wa Zile sanaa za jadi au naita traditional cultural expressions au folklore expressions ambazo ni zile sanaa za jadi. Sanaa za jadi unazungumzia ngoma zetu za asili, lakini kuna sanaa mbalimbali zile za asili ambazo kimsingi Baraza la Sanaa ndilo msimamizi.
Utoaji elimu huo unatajwa kuwa ni mwarobaini kwa maharamia wa kazi za wasanii sambamba na wafanyabiashara wadogo nchini. Leonard Nyoni, Star TV, Dar es Salaam.
Na hatimaye tumefikia mwisho wa Star TV ya dhuhuri mchana wa Jumanne ya leo. Mimi ni Ayubu Daudi, nilikuwa na mwenzangu wa upande wa alama. Basi nawatakia mchana mwema.
Vipindi leo,